Leo kusukasuka kila siku uchoki.
Nataka kuuza huo.
Bibi, na nikwambie kitu.
Niambie, nakusikiliza.
Bibi, nataka unirithishe.
Nikurithishe?
Eh.
Mashamba na nyumba. Mbona bado mapema sana? Subiri kwanza, ukikua nitakurithisha. Lakini hapo ulipo bado kukurithisha.
Bibi, uko kote mbali, mimi sitaki shamba wala nyumba.
Kumbe unataka nini?
Usiku unapotoka wewe, unaondoka wewe. Mimi ndo nataka niwe kama wewe vile, unirithishe vile vitu vyako vyote.
Wewe nani kakwambia habari hizo?
Bibi, ninapokuona usiku unatoka, mimi ninapenda kama nini? Unatoka mwenyewe. Uwe kila siku usiku. Na mimi nataka kama vile.
Na kwa nini upende hivi?
Binadamu wanasababisha mimi napenda ni wewe ni kwa ajili ya binadamu.
Binadamu wamefanyaje?
Sasa wachezee.
Kwanza umeshakosea. Umekosea pakubwa. Wachawi hatuui hivyo. Yaani mtu ukimchukia tu unamuua. Na kama tungekuwa tunafanya hivyo, tungebaki wachawi watupu, watu wote tungekuwa tumeshawaua. Sisi tunaua kwa kosa maalum. Umeshashindwa. Hebu toka hapo.
Mimi sitaki. Mimi nataka lazima unirithishe. Unirithishe, nilisi urithi wako wa uchawi, ndio tutaelewana.
Hivi wewe mwendawazimu? Nakuuliza wewe mwendawazimu?
Kwa hali yoyote ile, mimi ndo mlisi wako wa vitu vyako.
Hebu toka hapa. Toka!
Bibi, sikia nikwambie. Utake, usitake. Mimi ndo nataka wako.
Toka bwana hapa.
Unirithishe. Naenda ndio.
Kione kwanza.
Hai, mwenzetu wewe vipi? Mbona unajitupa kama mzigo kulikoni?
Mamako ameniuzi.
Mama yangu amekuuzi?
Ndio.
Kakufanya nini mama yangu? Mtoto mdogo kama wewe mama yangu akuuzi eti unatokea uga. Mama yako kaniuzi, mama yako kaniuzi. Mama yangu mimi anaweza kukuuzi mtoto mdogo kama wewe wakati wewe umemfanya nini? Au amekufanya nini?
Mamako namwambia nilisishe, hataki.
Wewe shika adabu yako na adabu ikushike wewe. Yaani mama yangu achukue mashamba yake, mikorosho yake, kila kitu chake, nyumba zake, akulisishe wewe. Wewe ni mtoto wake. Mali za mama yangu nalisi mimi mtoto wake wa pekee. Wewe kama unataka urithi nenda kalisi kwa baba yako. Huna baba, huna kwenu. Mtoto una wazimu nini wewe? Umerogwa, una rana. We tena ishia hapo hapo, nisikusikie siku nyingine unataja ulisi ulisi kwa mama yangu wewe. Subiri mimi nife ulisi mali zangu.
Sitaki mashamba yake, sitaki nyumba yake. Ninachotaka mimi anirithishe uchawi wake.
Koma we. Tena ukome wewe. We mtoto mdogo unataka kulisi uchawi? Tangu unakuwa mpaka kufikia leo hii, kuna siku moja umeniona naenda kwa mama yangu? Mimi nimeamua kukaa mbali na mama kwa sababu ya uchawi. Mama yangu alitaka kunirithisha uchawi tangu niko mdogo kabisa. Mimi nikakataa. Na mpaka kuwa hai hadi leo unavyoniona, ni jitihada zangu binafsi kuhangaika kaskazini, mashariki, magharibi, kila pembe nilikwenda kwa niaba ya kujiokoa. Ndio maana niko mzima. Alitaka kuniua mama yangu kwa uchawi. Wewe mtoto mdogo kama wewe unataka kuwa mchawi?
Hii itaendelea kwa hali na mali, kwa panga na shoka. Lazima atanirithisha uchawi wake.
Hapa kuna kitu. Nyasegela kuna kitu amemuonyesha mwanangu. Ndio maana mwanangu anataka kulisi uchawi wake. Sasa namfuata huko huko.
Utanijua mimi nani? Nataka kuniharibia mtoto wangu.
Wewe mwanamke wewe, nisikilize kwa makini. Tafadhali nakuomba usicheze na kizazi changu, cheza na mimi mwenyewe. Sitaki masiara kwa wanangu, sitaki kabisa. Umenitafuta mwenyewe ukanishindwa, leo hii unaamua kumfuata mwanangu. Nisikilize kwa makini, ile sio damu yako, ile sio damu yako, damu yako ni mimi. Kama umenishindwa mimi, naomba uachane na mwanangu. Yule ni mtoto wa watu yule, ana kwao yule. We mwanamke wewe, hivi ngoja nikuulize swali moja. Pale ulipokuwa unataka kuniua mimi wakati niko mdogo, ukataka kunilisisha mauchawi yako nikayakataa, wewe ukataka kuniua. Jitihada zangu tu binafsi ndizo zilizoniweka duniani mpaka leo, mpaka kufikia kuzaa mtoto. Ulitaka kumlisisha nani mikoba yako? Na kuuliza, ulitaka kumlisisha nani mikoba yako?
Koma wewe. Tena koma kabisa, usinipande kichwani. Umesikia? Mimi sijamwambia wewe mwanao nimlisishe mikoba yangu hata siku hii moja. Tena nenda kamuulize. Kwanza, mbona biashara mimi na wewe tulishamaliza? Eh? Mimi na wewe tulishamaliza biashara tangu nilipokutoa tumboni kwangu tu na kukuacha uende zako. Basi biashara ilishaisha.
Nashangaa mimi leo. Kwa nini unataka kuichukua familia yangu? Kwa nini nakuuliza?
Mimi sina shida kukufuatafuata wewe. Japokuwa tambua kwamba mimi ni mama yako. Historia haitabadilika hata siku moja. Ukaniita mke mwenza au ukaniita mdogo wako, mimi ni mama yako. Sijui umenielewa? Na kuhusu huyo mwanao, nenda kamuulize kama mimi nilishakaa naye hata siku moja kumwambia kwamba nimlisishe mambo yangu. Kilanga chake tu mwanao. Alafu mwanao ana kilanga yule mtoto yule. Kila kukicha bibi nilisishe, bibi nilisishe. Lakini mimi sijawahi kumwambia hata siku moja. Nenda kamuulize kama ishawahi kumwambia mimi.
Nyasegela, mimi nakataa Nyasegela. Hilo mimi nalikataa. Kipo ulichomuonjesha mwanangu na ndio maana yeye akatamani kuingia kwenye ngoma yako. Sio bure. Kama ulishindwa kucheza na mimi, Nyasegela, nitakufanya vibaya. Nitakuonyesha ubaya wangu. Utaniona mbaya Nyasegela. Sitaki masiara na kizazi changu.
Sasa nakwambia hivi, mchukue mwanao uende naye. Sina shida kukaa na mtoto wa mtu. Mimi najiweza bwana. Nguvu zangu bado ninazo. Kisimani naenda, kutwanga natwanga, kujifulia najifulia, kupika napika. Sina shida kukaa na mtoto wa mtu. Beba takataka yako uondoke nayo.
Yako fanya peke yako, usimrithishe mwanangu.
Kwenda mwana kwenda wewe.
We mtoto. We mtoto mwenye mimacho minene kama guruguja kabanwa na mlango wewe. Naomba unisikilize kwa makini wewe. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kwenda kwa mama yangu mimi Nyasegela. Sitaki nikuone unaenda nyumbani kwake. Unakaa hapa nyumbani kwangu. Tumeelewana?
Siishi kwako hata siku moja. Ninapoishi mimi ni kwa bibi yangu tu.
Kwa hiyo unataka kushindana na mimi? Na kuuliza unataka kushindana na mimi?
Mbona siku zote umeniruhusu mimi niende kuishi kwa bibi, leo unanikataza kwa nini? Alafu chengine, unajua bibi yangu anajua vitu vingi sana. Na bibi yangu ninampenda. Ninampenda zaidi unavyofikiria. Sikupendi wewe na kuchukia.
We mtoto, umelogwa? Una matatizo gani? Una lazi wewe? Yaani unampenda mama yangu kuliko mimi mama yako niliyokuzaa?
Sababu ya Nyasegela. Nyasegela ana vitu vingi nategemea atanifunza. Na navitaka nivijue.
Sasa mimi ndo nimesema yule ni mama yangu, namjua A to Z. Tabia za mama yangu zote nazijua vizuri. Ninaposema sitaki uende ukakae kwake, na maanisha sitaki uende nyumbani kwake ukakae. Nataka ukae hapa nyumbani kwangu na mimi. Wewe ni mtoto wa watu. Sijui unanielewa wewe ninachokizungumza mimi? Sasa kama unataka kushindana na mimi, naona hatutofika. Na nataka nikuonyeshe kama mimi ndo mzazi wako. Sitaki.
Narudia tena, sitaki uende kwa Nyasegela.
Hiyo kutokana wewe hujaishi na mama yako. Kwa hiyo umekosa kuvijua vitu vizuri vingi. Kazi kumnukuu mama yako ni mbaya, hana ubaya wowote.
Wewe, mama yangu mimi ana uzuri gani? Ana uzuri gani mama yangu? Mimi mwenye mama yangu namjua. Namjua ubaya wake na uzuri wake. Mama yangu sio mtu mzuri, na ndio maana nakukataza kwenda kukaa kwake. Siku zote nilikuwa nakukataza usiende kwa mama yangu, lakini bado nalazimisha kwenda. Nilijua yatakuja kutokea mambo mabaya. Kwa nini wewe? Mbona unisikii mama yako? Unataka kumsikia nani? Eh? Nakuuliza, unataka kumsikia nani zaidi ya kwangu mimi? Ina maana wewe unapingana na mzazi wako? Eh? Unapingana na mzazi wako? Sasa mimi kama mama yako naongea kama mama. Hamna kwenda kuishi kwa Nyasegela.
Kwa Nyasegela naenda.
Huendi.
Naenda.
Hutokwenda.
Naenda.
Huendi. Mimi nakwambia huendi. Wewe njoo hapa. Wewe tena hapa nyumbani ndo unapotakiwa. Leo ndo nitakuonyesha sasa kama kwa Nyasegela huendi, ninapotaka kukufungia kwenye nyumba yangu. Naletea upuuzi mimi. Hivi bwana una ndani Nyasegela mtu yule. Mimi mwenyewe nimeshindwa kuishi naye.
Nimemweleza bibi kuwa mimi nataka nilisishe uchawi wake. Bibi hataki kunisikiliza, yani kila nikimwambia na kila nikimng'ang'aniza Hataki.
Hataki. Bibi yako?
Eh. Kwa babu nachoomba hapa unisaidie.
Ah. Siyawezi mjukuu wangu. Unataka kuwa mchawi?
Nataka babu niwe mchawi.
Kweli?
Kabisa.
Wewe mwenyewe?
Mwenyewe nimependa hiyo kazi.
Maana kazi ile mjukuu wangu ngumu. Sasa nataka unieleze kwanza kabla bado, nini kimekufanya mpaka unataka kuwa mchawi?
Babu, nataka niogopeke nikipita. Nyasegela kapita.
Unatisha.
Natisha.
Sasa nikwambie kitu. Ile kazi ni ya kishujaa na ya kikatili. Ukiambia kuwa mtu unaua mtu, chinja mtu unachinja mtu, kata mtu unakata mtu, fukia mtu unafukia mtu, roho mbaya, roho mbaya. Kazi ya kichawi inataka ujasiri kama ulivyokuwa na wewe huo. Mbaya tu, hakuna kitu kingine. Kama kweli unaweza hayo. Unaweza?
Moyo huo nao babu. Si ndio nimekufuata?
Sasa bibi yako hana shida. Bibi yako mtoto mdogo sana kwangu. Haya mambo yatakwisha. Hapa umefika. Umefika, na kama kweli unahitaji hilo swala basi umefika. Je, kuna mtu mwingine anakubuguzi zaidi ya bibi yako?
Yupo. Mama.
Mama yako mtoto mdogo tu. Mama yako kama amezaliwa na bibi yako ambaye ni dada yangu mimi. Limekwisha hilo. Nitakwenda kwa mama yako mimi mwenyewe. Nitakwenda. Nitakwenda kumfuata mama yako na nitamueleza asiingilie mambo haya, hayawezi. Mtoto umeamua, tutafanya kazi nawe. Hawezi kufanya chochote.
Babu ndio nakupenda hapo.
Nyasegela we. Karibu sana.
Asante baba.
Karibu Safi sana. Safi na unatakiwa namna hiyo.
Yaani naona vitu hivi hapa.
Nyasegela we. Karibu. Ndugu yangu nashukuru.
We kiboko babu.
Kazi yetu. Kwa nini? Kwa nini tupate tabu? Karibu Nyasegela. Karibu. Karibu. Tena kanitengenezee maji kwa nije kunywa.
Haya babu.
Habari za nyumbani?
Ah, nyumbani salama.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama kabisa, shangazi ya jambo.
Ah, jambo.
Karibu.
Mama Siyawezi. Mimi nataka nikuulize kitu.
Ndio mjomba.
Hivi kama mtoto wako analilia kitu hivi labda kama pipi, wewe utafanyaje?
Kama nina hela nampa, anaenda kununua. Namnunulia, anakula.
Labda anataka nguo, utafanyaje?
Kama uwezo wa kununua hiyo nguo ambayo anaitaka, ninao.
Namnunulia, nampa mwanangu anavaa. Na kama sina uwezo huo, nitamwambia mwanangu, mimi uwezo huo sina kununua hiyo nguo. Kwa hiyo naomba unisamehe katika hilo, hata nisamehe na maisha yataendelea.
Sasa kwa nini wewe mjukuu wangu Siyawezi anataka haki za msingi? Tena mtoto katamka mwenyewe, nataka kitu hichi kiniongoze, nataka kitu hichi nifaidike, nipate faida. Na unajua kabisa akijiunga na sisi, akijiunga na bana mama yako, akijiunga na mimi mjomba wako, atapata faida, watu watamuogopa, atakuwa tajiri, atafanikiwa kwa malengo yote. Wewe unakwenda kumbana bana mtoto, unamkatalia, unamnyima haki zake za msingi. Kwa sababu gani? Hivi ni kweli hayo unayofanya ndo sawa sawa? Akamwambia nani? Tena mtoto katamka mwenyewe, baba nataka hiyo kitu, shangazi bibi nataka hiyo kitu. Wewe ukamkatalie kama nini? Huoni kama unamkosea mwanao, unamnyima haki za msingi? Kwa nini?
Mjomba, naomba uishie hapo hapo. Usirudie tena kunieleza huo upuuzi. Nisikilize wewe. Yule sio mtoto wenu. Yule ni mtoto wangu mimi. Ananihusu mimi, awahusu nyinyi. Kama mmekosa watu wa kuwarithisha mikoba yenu, bebeni mikoba yenu pelekeni kwenye mibuyu huko mkatupe. Yule ni mtoto wangu. Sitaki masihara na mwanangu. Sikiliza. Yupi ambaye ulimuona hapa duniani amekuwa tajiri kwa uchawi? Nani? Nakuuliza, nani tajiri hapa duniani kwa sababu eti yeye ni mchawi? Zaidi ya kupata aibu tu, zaidi ya kupata fedheha tu, zaidi ya kulaanika tu. Mungu hawezi kuleta baraka kwa mchawi hata siku moja. Sitaki kusikia kabisa. Sitaki mwanangu mkabidhi mikoba yenu nyinyi. Wewe una watoto wako. Kwa nini wakabidhi mikoba yako? Nakuuliza, si una watoto wako? Wape mikoba yako. Achana na mwanangu. Sitaki kusikia kabisa. Ile ni damu yangu mimi. Haiwahusu nyinyi. Vipi nyinyi? Mbona mmeng'ang'ana kwa wanangu? Siyawezi. Ni mtoto wa kike ambaye anatakiwa alelewe kwenye maadili mema, akue kwenye maadili mema, Mwenyezi Mungu akimjalia aje kupata mume mwema.
Sasa nisikilize. Nakuapia na nakwambia, kama hukutoka kwenye tumbo la mama yako ambaye ni dada yangu mimi, kwa swala hili tutaona kama we mjanja.
Haijalishi mjomba, yule ni mtoto wangu. Kama mlinishindwa mimi mwenyewe, hamtomuweza mwanangu habadani. Nasema hivi, mpelekee salamu dada yako Nyasegela, mwambie hivi, Magati amesema mwanae humuwezi. Kama ulivyomshindwa yeye ndo atakavyomshindwa mwanangu. Yule ni mwanangu mimi, mimi ndo mwenye mamlaka naye. Nitahangaika kusi na kaskazini kote nitatembea, hamumchukui mwanangu mkamrithisha kazi yenu hata siku hii.
Ujio wangu hapa kwako leo inaniuma sana kuhusu mwanao Mama Siyawezi.
Kafanyaje kaka?
Mama Siyawezi, mimi nimekwenda nyumbani kwake na kisa kutaka kujua. Wewe si mwenyewe unajua mtoto wake kaja kwako wewe na mimi kaja kwangu. Babu mimi nataka nifanye hivi na bibi nataka nifanye hivi. Si ndio bwana? Lakini mwanao anang'ang'ana, anasema haiwezekani, kelele nyingi, anamnyima mtoto haki yake, anachokitaka. Sijui mwanangu mimi. Mwisho akaniambia kabisa, kama mlinishindwa mimi kurisisha mwanangu haiwezekani. Na haiwezekani kabisa. Dada, mtoto umemzaa mwenyewe. Hivi tembo anashindwa na mkonga wake?
Abadan. Abadan.
Sasa nimekuja hapa nataka tufanye kazi. Yule mtoto apewe hii kazi. Kwa nini mtu kataka mwenyewe? Yeye atukataze kataze? Yeye atuzuie zuie? Yeye kama nani?
Yaani kaka, mimi jana kaja hapa. Kaja. Kanitukana. Kanichambua mtoto yule. Mimi namwangalia tu. Kasema maneno anayotaka mwenyewe. Katamba uwanja mzima ule. Mimi namwangalia tu.
Sasa kaka, mimi mtoto nimemzaa tu, wewe ndio mlezi. Kila kitu nakuachia wewe.
Au sio? Sasa nisikilize. Hii mbinu masali yule mtoto mwenyewe anataka kwa nguvu hii kazi. Tutampa majaribu yule mtoto. Kwa sababu ushasema wewe umejua kuzaa tu, mimi ni mlezi. Kwani watu wangapi wanakufa? Wanakufa, wanazaliwa, wanafanyaje? Mbona wanaishi watu duniani?
Kwanza na mimi kaka, yule mtoto ananisaidia nini? Yule mtoto tangu kaondoka hapa si wa sukari, si wa chumvi, si wa salamu. Mi sina faida naye yoyote.
Sawa, sasa nisikilize. Yule mtoto aingie kwenye chama. Na sasa hivi kwanza usimlisishe. Sababu bado yule. Ehe, usimlisishe kwanza. Kwanza aingie kwenye chama, kadri siku zinavyokwenda anapopata ule uzoefu na akili yake inakaa sawa. Ila tunatakiwa sasa hivi tumzoeshe, kwa sababu tukisubiri mpaka wewe tena uwe tia maji tia maji. Mbali utangulie wewe nitangulie mie. Sasa wote tukifanya vu. Kwa hiyo anatakiwa hapa mapema. Tumzoeshe, baadaye tena kuja kumlisha hana shida. Lakini kwenye hilo ulioniambia hilo la yule mwanao tutalifanyia kazi. Majaribu ya kwanza tutampa yeye akafanye kwa mama yake.
Sawa sawa.
Sawa. Nachie mimi hilo. Nimemaliza.
Sawa.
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 Mpe mtoto wake anataka bwana. Kwa nini mnyanyase?
Wewe ni jirani yangu, ni ndugu yangu. Mimi nakuona kama kaka yangu wa damu. Nakuomba sana unisikilize shida yangu. Nina shida kaka, nahitaji msaada wako. Nisaidie kaka yangu. Na msaada ninaohitaji si kwamba nahitaji nisaidie pesa au sijui nisaidie kitu gani. Kikubwa ninachokihitaji kwako, naomba unisaidie jambo moja tu. Umchukue mwanangu Siyawezi. Utakapoondoka mjini, uende ukaishi naye huko. Wewe ni jirani mwema kwangu.
Kumchukua Siyawezi dada yangu kwa sasa hivi hali yangu ilivyo itakuwa ngumu. Kwa sababu kibiashara sasa hivi sipo sawa. Yaani Kibiki wa mwanzo na huyu wa sasa hivi ni mwingine kabisa. Sio kwa nia mbaya, lakini kimaisha kidogo nimeyumba. Nimeyumba sana. Nimeyumba sana. Hata hivi unavyoniona huku kijijini, kuna mambo nimekuja kuyafanya ili mradi msingi wangu kidogo urudi. Hata kama sitokuwa kama zamani, lakini angalau ili nisikimbie mjini. Na ndio maana mara kwa mara unaniona huku dadangu. Sasa nitawezaje kumsaidia?
Lakini nikwambie kitu kakaangu, mjini ni mjini tu, na wewe ni mzoefu wa mjini. Mimi naamini kabisa ukimchukua Siyawezi hapo kaenda naye mjini leo, huwezi kukosa mbinu, huwezi kukosa pa kumpeleka, hata kama hatokaa nyumbani kwako. Mimi naamini unaweza kumtafutia kazi hata za ndani akaenda kufanya nyumbani kwa mtu. Mimi maisha siyawezi kuishi hapa kijijini. Mwenzio roho yangu haitaki hata kidogo. Na kuomba tafadhali kakaangu nisaidie. Wewe ndo mimi, mimi ndo wewe.
Dadangu, jinsi unavyolalamika, yani unanipa mtihani, tena mtihani mkubwa, kwa sababu yani unaweza ukafikiria mjini kwamba watu wote wana kazi. Si kweli. Watu wengi wana njaa, tena afadhali ya huku kijijini. Yaani watu wa kijijini wakati mwingine mnakula milo mitatu, kule mjini mtu anakula mlo mmoja. Ila mimi nisiseme kwamba jambo haliwezekani sana, labda nikamjaribu, nimchukue nimpeleke hata kwa dada yangu awe mfanyakazi wa ndani. Najua pale kwanza itakuwa ni mfanyakazi ndugu, manake ni kama ndugu, ni mtu wa karibu. Labda tufanye hivyo kama ataweza.
Inshallah kakaangu, nashukuru kwa hilo, nashukuru sana, maanake utakuwa umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Hapa kijijini Siyawezi hapamfai tena, hapamfai kwa asilimia kubwa kaka.
Basi sawa, kama hivyo ndivyo, nisubirie mimi nifanye mambo yangu yote huku kijijini. Nikiwa tayari nakaribia kuweka sawa, nitakuja nitakwambia umuandae. Nikiweka vitu kabisa vizuri, nakuja hapa namchukua naondoka naye.
Nashukuru kakaangu. Asante sana.
Haya, asante sana. Haya.
Haya.
Unajua mimi nasikitika sana na mwanao. Mama Siyawezi. Siyawezi mtoto mbaya sana. Hey, kwa sababu anataka kumnyima haki za msingi mtoto huyu. Na mtoto yuko huru, yuko wazi, anataka kazi kwenda kwenye maendeleo. Naye hapa ni mawazo, awe mtu anaogopa, mtu anaojali, hapa ni mafanikio. Lakini mwanao anazibaziba, anataka kumnyima mtoto haki yake ya msingi. Hivi ni kweli anavyofanya? Ni utaratibu huo? Kwa nini? Yeye anakuja kutamba, anakuja kuzungumza vitu vya ajabu. Sasa mimi nataka kujua kwa nini afanye jambo kama hili, alafu sisi huyu tunataka kumtegemea, tumuendeleze, awe kwenye mipango, na mwenyewe ndo kazungumza. Kuna ubaya gani hapa? Mpaka mama Siyawezi anakuja kuleta balaa, anazungumza na wakati mtoto yuko mwenyewe aingie huku, aje kwenye mafanikio, aje kwenye maendeleo. Na hili jambo ndio zuri. Unajua hata wewe mwenyewe mwanao anapozaa akimshindwa yule mjukuu akiwa mdogo, anamchukua kumlea nani?
Anachukua bibi na anamlea vizuri mtoto mpaka anakuwa.
Mpaka anakuwa. Au sio bwana? Sasa yeye anatubabaisha nini? Madhali mtoto kishakuja kwetu, tumsaidie huyu apate haki zake za msingi. Tuwe naye. Na atakuwa na utaishi vizuri mjukuu wangu, wala hakuna shida huko ulikokuja. Achana naye aseme sema yule. Achana naye, wewe umefika huku, huku maisha yako yatakuwa bora na usiwe na tabu. Sawa?
Sawa. Mimi naomba nikuulize swali. Kwani umekaa naye mjukuu wako?
Nimekaa naye tena sana. Si ndio maana unaona anapata nguvu. Nahangaika, naabuka ovyo. Nimefurahi nimekaa naye na anania.
Haya, na wewe rafiki yangu. Hivi utatuhakikishiaje kwamba wewe unalitaka hili swala na unawachukia binadamu na una roho ya kikatili na una roho ya kichawi? Hebu tuhakikishie utafanya nini ili na sisi tukuamini.
Ninachohakikishia bibi na babu, nitaleta nywele za kwapa za mamangu mzazi.
Eh? Hasi.
Kwa kuwa
Anaweza? Eh?
sana tu.
Hakuna shida, anaweza. Sasa mama, hongera. Utapata kila kitu, na kama nilivyokuambia anaanza madhali kishafika huko, huyu anaweza hata achelewi tena, kisomo chake hakichelewi na mafunzo yake hayachelewi. Siawezi. Hongera mjukuu wako. Haya, kazi umeipata. Sawa? Ndio inavyotakiwa hivyo.
Yule dada Magati kule ameniomba nikiondoka mjini nimchukue mwanawe kwa ajili ya kumtafutia kazi, kwa sababu hapa kijijini anaona kama hana analolifanya, na anaamini wazi akiwa kule huenda ikawa ndo sababu ya yeye kupata msaada, ili leo na kesho na wao kidogo watoke kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Nilimkatalia, lakini ndo haina jinsi, kwa sababu nimeona tena nitaonekana kama naringa sasa. Kwa hiyo nakwambia tu ili mradi ujue, kesho na kesho kutwa ukiona labda naongozana naye au chemba chemba nyingi, usije tena ukaona inakuwaje.
Unajifanya una roho nzuri sana, si ndio? We tabu ulizokuwa nazo, ziki ulizokuwa nazo, we mwenyewe mafanikio yako bado hujayajua. Alafu leo unaenda kuwakusanya watu na kuwachukua na kuwabebea thamana kuwapeleka mjini. We mwanaume vipi?
Na sasa ndo naamini kama wewe una roho mbaya, kwa sababu mimi kumchukua yule sidhani kama kuna kitu kinachobadilika, na mambo yanaenda kwa riziki. Mimi hao watu nawasema nimewaona, lakini kwa nini sijamwambia mtu yeyote nimemkubalia yule? Kwa sababu ni riziki yake, na kuna leo na kesho. Leo namsaidia mimi, kesho atanisaidia yeye. Binadamu sie bwana hatukamiliki, binadamu hatukamiliki. Lakini kingine mimi ninachohisi wewe kinachokusumbua ni wivu tu. Unahisi labda yule mama ataniozesha yule mtoto, au labda mimi namchukua kiujanja, sio kumsaidia, ila nina lengo langu ni hicho tu, lakini sio kwamba Usimchukue mtoto, sijui atakufanyaje, atakufanyaje, mimi nishaaminika na mama yake. Sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza tena kuniletea longolongo kama yule atapata matatizo.
Litakalo kukuta mimi simo, usinishirikishe. Na yule kumbuka ni binadamu. Sijui umenielewa? Kumbuka ni binadamu. Litakalo mkuta huko mimi sipo. Umenielewa? Alafu wewe unajifanya mwenye huruma sana. Kuna watoto wangapi hapa kijijini? Kuna watoto wangapi hapa kijijini wanapata tabu? Umemwona yeye tu?
Na mimi sijakushirikisha, mimi nimekuambia tu. Kwa sababu kuna leo na kesho naweza ukanikuta labda na kaka naye chemba ukaanza kunifikiria vibaya. Nimekuambia ili usinifikirie vibaya kwamba kuna mpango wa kumchukua kumpeleka mjini. Sijui unanielewa? Sio kama nakushirikisha labda kwamba wewe ndo mwenye kauli ya mwisho. Hapana.
Kumbuka mimi ni mkeo. Tatizo likikukuta wewe ni sasa limenikuta mimi. Kwa hiyo utakuja kuniletea matatizo dhidi ya yule mtoto. Na ndio maana anakuambia hili mapema. Kitakachokukuta usije ukanisumbua. Umenielewa?
Habari ndio hiyo. Mimi kumsaidia yule ni lazima. Mke wangu ukasirike, uvimbe, upasuke.
Haya, kama hutaki kutawaliwa sawa, fanya jinsi unavyotaka wewe, nitafanyaje?
Mimi madam tayari nishamwahidi hilo swala litatekelezeka tu. Nisikuongope. Manake nitaonekana kama nimeshikwa sasa. Yaani wewe utakuwa kama umenishika. Na mimi sipo tayari kuonekana nimeshikwa na mwanamke. Bora ulete ukorofi.
Kwako wewe, lakini sio kwangu mimi. Hilo liondoe kabisa, haba ndani ya sirani. Ndio nakwambia hivyo. Cheka, furahi, lakini kwako wewe likikukuta la kukukuta mimi sipo. Umenielewa? Sio mama, sijui mke wangu, sijui kuna nini, kuna nini. Marufuku.
Bibi, babu.
Naam.
Ile ahadi niliyoahidi hatimaye nimeitimiza.
Ndio.
Nimefanikiwa kuleta nywele za kwapa za mama yangu mimi mzazi.
Uona mzigo? Uona mzigo dada?
Umeona kaka? Yaani Magati kashindwa na mtoto mdogo tu kamaliza. Jeuri yake yote fya.
Ha. Umekuwa mama. Hii ndio sisi ndio tulikuwa tunataka ufanye kazi kama hii. Hivi sasa nikwambie, usiwe na huruma. Mama yako utamuona kila siku, wala usiwe na wasiwasi. Yule hai utamuona kwenye mazishi yale, watu sisi tutababaisha tu, tutachukua ndizi, tutakwenda tutazika. Ikishafukiwa tu biashara imekwisha. Kila siku atakuwa, ila usiwe na huruma. Nikwambia tandika, unatandika barabara. Piga piga sawa sawa. Bebesha mzigo, bebesha mzigo wa ndizi, bebesha mzigo wa nini, bebesha. Mwenye wa muongo bebesha. Panda juu, safiri naye, safiri naye bila huruma. Ndio unatakiwa mwanamke utakuwa mkatili. Yaani unakuwa na roho mbaya. Mamako mwenyewe umeweza kufanya hivi, mtu baki utamsema una huruma. Sasa dada, haya hifadhi mzigo huu. Hifadhi.
Mtoto kakua naye.
Sawa? Na wewe unasema sawa. Oza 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 oza. Oza. Oza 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 oza.
Oza.
Oza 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 oza.
Oza.
Si wazuri. Kuanzia leo umeshakuwa malikia wa wachawi, mfalme wa wachawi. Utafanya kazi bila kuogopa. Popote na mara popote umeshapewa kibali cha kwenda kufanya kazi. Tutawafahamisha wenzetu wa nchi nne tunaoshirikiana nao, Zimbabwe, South Africa, Malawi na Zambia, wote tutawaeleza. Na leo tuna kikao cha nchi nne, Kenya, Malawi, Zambia na Tanzania, kwa ajili ya kukufahamisha wewe, kukutambulisha mbele ya kikao hicho na wakuu wenzetu wa Nigeria. Kafanye kazi vizuri bila kuogopa, hakuna mtu akukubabaisha popote unaingia. Oza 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 oza. Oza. Oza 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 oza. Oza. Oza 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 oza. Oza.
Nyasegela, nimepata ujumbe wako tangia jana mapema tu, lakini nilichelewa kurudi kwenye mihangaiko yangu. Kwa hiyo nikaona si vizuri nikija saa 12 ile, kwa sababu ilikuwa ni saa 12 au ni saa 1 kasoro. Kwa hiyo nikaona huenda nitakukuta umelala au umechoka kutokana na utu uzima wako. Nikaona sio vibaya kama nitakuja hii asubuhi kabla sijaenda kwenye mambo yangu. Kwa hiyo ndo hivi nimekuja kusikiliza huo wito uliokuwa unaniitia.
Nashukuru kwa kuja. Kibiki, nadhani unatambua fika kuwa Magati ni mwanangu na Siyawezi ni mjukuu wangu. Sasa hizi habari zenu mlizokaa we na Magati za kutaka kumchukua Siyawezi kwenda naye mjini, naomba uziache. Ninakupa onyo kwamba achana na yule binti. Yule binti ana kazi zito, hajaianza na hajaimaliza. Kwa hiyo achana naye.
Sawa, lakini mimi hata hivyo nilikataa, nilikuwa kama nalazimishwa tu, nilikataa sana.
Nilikuona.
Kumbe uliniona? Kwani wewe ulikuwepo?
Sikuwepo, ila nilisikia. Na nakuomba sana, achana na yule binti, kwa sababu yule binti ana kazi zito, hajaianza wala hajaimaliza. Kwa hiyo kumchukua ni sawa na kunipotezea mimi malengo yangu, na kuomba achana naye.
Sawa, nimekuelewa bibi, nimekuelewa.
Ushauri wa mkeo ni bora sana kuliko ile unaoling'ang'ania.
Kwani hata mke wangu amekuja kukuhadithia?
Wala hajaja, ila nimesikia kila kitu. Na nakuomba achana na hili swala Kibiki, maana ukiling'ang'ania hili swala yatakayokukuta utaomba hii ardhi pasuke ujiingize mzima mzima.
Sawa, lakini mimi sikuwa na lengo baya na sikuwa na lengo la kumchukua. Kama nilivyosema, nimelazimishwa tu. Kwa hiyo kughairisha ni swala la kawaida. Mimi kuanzia leo sitokuwa karibu na yule binti tena, wala uwe mwanao.
Ujue kila mchuma janga huyo ana wakwao. Na kuomba usilichume hili janga, achana nalo. Pia Ngee na Majuto hawa ni marafiki, lakini huwa wanakuja mwisho wa safari. Nadhani umenielewa.
Niseme nimekuelewa na sitokuwa tena safari na huyo mjukuu wako. Naomba uniamini. Nililazimishwa tu. Kio yake anataka kuwa kunitokea kooni sasa.
Mtereko, umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka kwenye tiba, mke wangu.
Tiba?
Una shida gani? Unaumwa nini?
Naumwa sana mke wangu. Kwa nimetoka kutibiwa.
Wewe siku hizi unanidanganya. Mtereko, unanidanganya, unasema umetoka kwenye tiba, mimi sikujui. Unaumwa pasipo mimi kuniambia. Matunguli kabisa umejifunga, umevaa hiyo midubwashika, alafu unasema kwamba unaumwa. Umwa wewe, mimi sijui, nisijue kabisa kama wewe unaumwa. Sio kweli Mtereko. Haiwezekani uumwe ushindwe kuniambia. Wewe inaonekana siku hizi umejiingiza katika chama.
Ah, sio mavazi ya kichawi mke wangu.
Ndiyo, umejiingiza katika chama. Hivi unahisi kwamba mimi nitakuamini kwamba wewe mgonjwa? Mavazi hayo uliovaa hayo hivyo na matunguli yako mikononi na hivyo vya shingoni hivyo, useme umetoka kwenye tiba? Wewe ni mchawi.
Hapana. Siwezi kuingia kwenye chama.
Mbona mtoto mdogo kama wewe jamani unajiingiza katika vyama hivi ambavyo havina maana, havina msingi, havina faida yoyote? Unapata faida gani sasa wewe ulivyo una ambavyo unavyoishi hivyo na kama hivyo mimi nimeshakujua unapata faida gani? Eh?
Haya mambo tukaongelee ndani, lakini sio hapa.
Kwa hiyo unataka kabisa tuingie ndani unimalize. Si ndio? Unimalize kabisa, uniue kabisa, unipotele, yani unipoteze kabisa, niingie ndani. Kwa akili yako kabisa mimi nitaingia ndani jinsi ulivyo hivyo. Sasa sikia nikwambie. Mimi hapa siwezi kuendelea kubaki. Sitaki kuuliwa na jiona. Mandhari nishakuona basi. Yaani mtoto mdogo kabisa unajiingiza katika uchawi kabisa kweli. Umeshindwa kutengeneza jamii, kufanya kazi za jamii, unajihusisha na mahusiano ya kichawi kweli.
Mke wangu, mimi sio mchawi.
Sasa nakwambia hivi Mtereko. Mimi hapa nakuacha, siendelei kuishi na wewe, na nitaenda kutangaza kwenye kijiji kwamba wewe ni mchawi.
Usifanye hivyo mke wangu.
Sitaki lawama.
Utaniaibisha.
Na hutoniona narudi hapa kwako.
Batuli. Batuli. Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Unakwenda wapi huko? Alafu uko hivyo umechukia chukia vipi?
Naenda shambani.
Huwezi kuniongopea mimi wewe. Mimi najua kila kitu hapa naona. Wewe umegombana na mumeo huko nyumbani kwako unakotoka. Kweli si kweli?
Wewe umejuaje?
Hapa kijijini ili eneo hakuna kitu kitafanyika mimi sijui, naona kila kitu. Na najua kila kitu. Wewe umegombana na mumeo na unataka kuondoka kwa mumeo. Kweli si kweli?
Lakini mimi naenda shambani.
Wewe ni muongo. Na ndio maana nikakwambia najua kila kitu. Umegombana na mumeo na ukamwambia kabisa nataka kuondoka. Na hii yote ni makosa ya mumeo. Na nishamueleza muda mrefu sana habari hii lakini hataki kuisikia. Sasa leo ndio ametokea haya. Amechelewa kurudi nyumbani kwenye kazi zetu za kichawi. Na ndio maana umemkuta yuko vile ukaanza kumwambia kwamba humtaki. Sasa nachokwambia, rudi nyumbani ulikotoka. Usijaribu kufanya chochote.
Mimi siwezi kurudi tena nyumbani. Nimeshamjua mtu ni mchawi. Narudi kufanya nini kwake? Unataka kabisa niende aende akanimalize kabisa. Siwezi mimi kurudi nyumbani kwake tena.
Sasa ni bora ukarudi nyumbani kuliko hicho unataka kukifanya. Kitakugharimu. Kitakugharimu vibaya sana. Hatuwezi kukuruhusu.
Ukarudi tena. Ukumkataa miaka hiyo? Ana miaka 28 mpaka leo anafanya hiyo kazi. Mbona ukumkataa? Ukamkataa leo. Rudi nyumbani kaishi nawe. Na ukileta ubishi, ukikataa, tutakupeleka shikundu juu. Ili ni kazi yetu, haitakiwi mtu yote kujua. Na ukishajua tu unauawa. Tutakupeleka shikundu juu. Rudi nyumbani kwa mumeo. Na usimwambie mtu yeyote. Ukimwambia tutauziba mdomo wako kwa zipu, tutakugeuza msukule, tutakuweka ndani. Huna tena ulimi wala ufanye chochote. Ni msukule tu. Usisubutu kwa hilo. Toka! Rudi. Na marufuku, funga mdomo wako, nitaufunga na zipu usiyojua hiyo. Na ukimwambia mtu yeyote ndio mwisho wako umefika.
Lakini hivyo mnavyofanya mnakosea. Na Mwenyezi Mungu hajaweka iwe hivyo.
Hakuna Mungu wala nini hapa. Hii ni amri, sio ombi. Toka. Kimya. Amri sio ombi.
Nakuchukia. Tena nakuchukia kweli yani. Na usifikirie kuwa nimerudi hapa, nimerudi kwa kupenda, nimerudi tu basi.
Yaani siogope hata kidogo. Na nilijua tu utaenda, lakini lazima hapa utarudi. Maana hapa nyumbani kwako. Hapa ndio kwa mumeo. Kwa lazima urudi nyumbani.
Usifikirie kuwa nimerudi hapa nitaendeleza mapenzi kama yalivyokuwepo mwanzo. Hiyo sahau. Kujua kurudi mimi hapa lazima ujue. Kwa sababu nyinyi tayari ni wanachama. Yaani kama vile mmeweka rada kwenye mwili wangu hapo, kila ninapoenda mnakuwa mnaniona. Mmeshindwa tu kunichukua. Sasa nakwambia hivi, siwezi kukusamehe mpaka nitakapokufa. Kwa sababu mwanaume ni mbaya, tena mwanaume wewe ni mbaya kuliko unavyodhania. Kwanza sijui mnapata faida gani. Ila na imani ipo siku moja tu Mwenyezi Mungu atakuja kuwaumbua.
Wewe nadhani ulivyonifokea asubuhi ulijiona uko sahihi? Ulijiona uko sahihi? Maana uliongea kwa sauti sana. Kila mtu hapa amesikia. Kila mtu anafahamu kinachoendelea. Kijiji kizima hiki wanatambua. Ulishindwa kuingia ndani na kuzungumza. Kwa ulishindwa kunistiri, si ndio? Ukaona bora univue nguo ili nizalilike. Na chochote kile unachokifanya makao makuu wanajua. Wanajua kila kitu kinachoendelea. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Naomba ufanye vile ulivyoagizwa na si vinginevyo. Lazima uzidishe upendo kwangu. Lazima uzidishe upendo kwangu. Lazima unipende kuliko mwanzo. Yaani kama mimi tumejuana leo. Ukifanya hivyo utakuwa na maisha mazuri. Lakini bila kufanya hivyo maisha yako yatakuwa hatiani sana.
Mimi huyu eti nizidishe mapenzi kama yani zaidi ya ilivyokuwa. Ondoa kwenye kichwa chako. Tena ondoa, sahau. Usifikirie kuwa mimi nitarudisha upendo kama wa zamani. Yaani ndio kwanza umewashia majani kiberiti. Umewasha kiberiti kwenye majani makavu. Kwa hiyo moto unazidi unatambaa taratibu, unaenda unafuata yale majani yaliyokuwa makavu. Kwa sahau.
Kwa hiyo unaelekea unajiamini sana, si ndio? Unajiamini sana? Huo mdomo wako huo. Huo mdomo wako huo utakuponza. Hivi unahitaji kuishi?
Unahitaji kuishi au unataka kwenda kuzimu? Naomba ufanye vile ulivyoambiwa na si vinginevyo. Ukiwa mbishi katika hili, utakuja kuangamia, utakuja kukatika kama kuku.
Kama nyinyi ndio mmenileta duniani, nitaangamia. Lakini kama nyinyi hamjanileta duniani, sitaangamia mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoamua kunichukua mimi mwenyewe kwa mapenzi yake yeye, sio mapenzi yako nyinyi wachawi wakubwa.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mwanaharusi, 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 mke wangu.
Dada, nimemleta huyu. Nimemleta huyu kumuonyesha yule kijana kama sisi hatushindi na jambo na hatupendi watu wajeuri, watu wenye kutubishia bishia mambo yetu. Sisi ndio wenye amri na wenye uwezo hapa, hakuna mtu mwingine. Nimemchukua huyu, nimemleta hapa.
Kaka, lakini mbona huyu mume wake nishamuita na tukaongea na amenihakikishia kwamba hatorudia tena lile kosa.
Dada, wewe binadamu wajui. Binadamu mambo ya ushirikina, mambo ya uchawi, wengine hawajui kabisa, wala hawaaminiki kama kuna hiyo kitu uchawi. Na isitoshe tukimwacha huyu bila kumshughulikia kama hivi, atatuvurugia. Hata yule mlisi wetu anaweza akatumbaki akavurugikiwa, kwa sababu atajifanya kujua sana, na kinachomponza mume wake huyu ni mdomo mdomo. Sasa nimemchukua huyu, nitamweka hapa siku hizi ya nne, nitamrudisha kwao, nitamrudisha pale mwenyewe atajua afanyeje.
Sawa. Hapo utakuwa umefanya vizuri sana. Maana hizi siku tatu atakazokaa huku, yule atakuwa tena hata mawazo ya kuondoka hana. Atakuwa tu anamhangaikia mke wake. Kwa hiyo mawazo tena ya safari atakuwa hana kabisa.
Kumuonyesha kwamba sisi tunajua, na akisharudi pale huyu mwenyewe mumewe kwanza atachanganyikiwa mwenyewe. Atajua mwenyewe pasukie wapi. Hii ni kumuonyesha kwamba sisi tunaweza. Mdomo mdomo huu tutaki.
Sawa. Lakini binti wa watu huyu hana hatia.
Mimi sina nia ya kumuua. Sina nia kabisa ya kumtoa roho. Eti mzuri mpole, Ana shida, mume wake ndio mwenye jeuri.
Ndio ana mdomo mdomo, tunaufuta mdomo. Hatutaki jeuri, anataka ajue kama sisi kina nani na nguvu ya uchawi ikoje. Lazima ajue ni kina nani. Baadaye nitamrudisha kwa mumewe. Lugha zetu za kivitani wanasema kidagala kionza ndobe, samaki mdogo anaponza samaki kubwa. Ndio kinachomkuta huyu. Nitamrudisha, lakini hakikisha naye pale atapotea vile vile. Basi.
Swaiba, naona upo hapa unakagua kagua matunda.
Ya, na ndo msimu wake huo. Mafunisi yako mengi kweli.
Yamekubali. Bwana Swaiba, mimi nina tatizo.
Lipi tena?
Nina tatizo. Mke wangu amepotea ni siku ya pili sasa, na nimemtafuta sana sijamuona. Sijui kama pande hizi uliwahi kumuona. Najua wewe ni mwenyeji hapa. Ni mrefu kidogo, mweusi, si mnene, si mwembamba.
Da. Kwanza pole sana kwa hilo. Pole sana Swaiba. Kikweli mimi mkeo sijamuona. Na hata kama ningemuona mkeo mimi simfahamu. Lakini hilo lisikukatishe tamaa. Maana hata hapo mbele pia kuna kijiji kingine cha pili. Unaweza ukaenda hapo, huenda ukabahatika kumuona.
Lakini mimi nimetokea huku mbali sana, nimemtafuta sana.
Unataka kuniambia katika hichi kijiji wewe ni mgeni?
Kijiji cha mbele hapo Kiguza. Sasa tangu Kiguza mpaka hapa mimi sijamuona.
Da. Basi huyo mtu katika huu mji wetu kikweli hajaonekana. Lakini ungeenda kijiji cha pili na imani huenda ungemuona. Maana hichi kijiji cha pili hicho kimechangamka sana. Pole sana. Ila mimi nakusihi punguza mawazo. Mawazo yake pembeni, maana ukiwa na mawazo kama hivyo, huyo mtu wako huwezi kumuona kwa wakati. Wewe ni mtoto wa kiume bana. Unatakiwa ujikaze kuwa shujaa.
Basi poa sana.
Pole sana, jikaze. Kujikaza mwenyewe si unaweza? Bidi ujikaze mwenyewe.
Jasegela, mimi hapa uliniita tukaongea yakaisha kwamba mimi sitomchukua mjukuu wako nikampeleka popote. Na nilikubalia na Eneo ndo hili hili mimi nalikumbuka. Sasa inakuwaje mke wangu siku ya pili sijamuona?
Kibiki, mimi siwezi nikawa mbwa nikatia ulimi wangu puani. Mimi nilikuita nikakuonya na ukanikubalia. Ina maana mimi ya kwangu yalishaisha, nilishatoa kinyongo changu. Sasa tena iweje mimi nimchukue mkeo nimpoteze? Mimi siwezi nikafanya hivyo. Kijiji hiki kikubwa, hebu tembea tembea kwanza. Huyo inawezekana yupo.
Lakini yule ni mgeni na hapa nimemleta mimi. Hamna sehemu yote anapoelewa, hamna sehemu yote anayejua, hana rafiki, hana shoga. Mimi ndo mwenyeji wake, na ndo maana nasema mwanamke wangu mmemchukua. Mbona mimi nilishakubali yote, na mimi sina time ya kumchukua mjukuu wako, niliongea tangu awali. Sasa mimi nakosa nini? Sasa mimi nakosa nini?
Kwani kwa dada yako Magati ulienda wewe?
Sijaenda.
Basi nenda, inaweza kawa yuko kule.
Sendi popote mimi. Sendi popote. Sendi popote, mimi najua mmemchukua. Sendi popote. Hamwezi mkanisumbua mipaka miguu inauma. Mimi kwani jana mimi silikuwa nazunguka mpaka usiku. Mimi namtafuta mpaka usiku, mbona sijamuona sasa? Huko kote mimi sijamaliza. Kwani kwa Magati mimi sijaenda jana. Sijasikia sauti ya mtu yote na hana kawaida hiyo. Hana kawaida hiyo.
Wewe nenda nyumbani. Nenda nyumbani utamkuta tu. Hawezi akapotea.
Sawa, lakini Mungu anawaona. Mungu anawaona. Mimi naondoka lakini nasema Mungu anawaona. Mimi nilikubali lakini kila kitu yani.
Punguza jazba, punguza jazba mwanangu. Na ilichukulia rahisi tu ili jambo. Mnakoroga kuyanywa mnashinda sasa. Huwezi kuamini. Kibiki kaja nyumbani kwangu analia. Yaani analia kama mtu alipata msiba wa baba yake au wa mama yake au wa mtoto wake. Oh, mimi mke wangu namtafuta simuoni, sijui kaenda wapi, sijui najua nyinyi ndio mmemchukua. Nikamwambia aka, we mtoto. Mimi siwezi nikawa mbwa nikautia ulimi wangu mdomoni hata siku moja. Mimi nilishakuita, nimekuonya, umenikubalia basi. Ila nilichomwambia hiki kijiji ni kikubwa, jaribu hangaika hangaika.
Ah, na unajua dada, mimi sikuwa na nia mbaya. Mimi ningetaka kumfanyia ubaya wewe saizi, mkewe saizi hayupo. Na wewe wala singekwambia wakati mwingine. Ningetimiza amri tu. Kama unavyojua. Ina maana kaja kwako kalia kalia kalia. Sasa mimi yule sikutaka kumfanyia ubaya. Yule mtoto mdogo tu. Ila nitaka kumuonyesha jeuri, jeuri, jeuri haifai. Unapokuja kwenye mji wa watu unakuta watani. Watu ambao sisi kwa wote wanaojua kabisa tunapenda kunyooka. Tupate kupinda kama hivi. Likija la juu unataka
unalisaga. Yaani kama bibi alivyosema hakuna kupinda. Ni hivyo hivyo.
Sasa yeye anakuja anatoka huko kutoka Dar es Salaam na msomi elimu nini, elimu ya wapi? Kuna elimu kidunia, kuna elimu kijiji, elimu miji. Ipo. Hakuna watu tumetulia hatani. Hatubuguziwi na mtu. Ukifanya vya basi utajua mwenyewe. Sasa mimi sina shida. Wewe kwanza nenda kamchukue dada yake mpelekee. Ampe dada yake wala hakuna shida. Ila nitaka kumuonyesha kwamba bibi kutumbukia kwenye bahari unajua kuogelea? Kama hujui utahanywa bakuli. Ukinywa bakuli unakwenda na maji.
Sawa sawa.
Basi mimi na
Hivi mimi mzee Msumi nilimwambia aniletee rangi za ukili. Nishone mkeka wangu. Mpaka hivi leo kimya. Kwani haujamuona huko?
Ah, hapana, sijakutana naye. Vipi?
Ukikutana naye mwambie asinitafute. Mimi sitaki kuchokozwa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Nakuletea.
Unastuka nini?
Huu ni wakati wangu mimi. Nina uwezo wa kufanya chochote katika hii dunia na hakuna binadamu yoyote anaweza kunizuia. Nina shida na hivyo viumbe vilivyokuwepo humo katika tumbo lako. Naanza na wewe kisha nafuata.
Nyam nyam nyam. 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 Nyam nyam nyam.
Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam.
Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. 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 Nyam nyam.
Hey, mke wangu.
Mume wangu tafadhali usinikimbie. Mume wangu usinikimbie, ni mimi nimerudi.
Mke wangu sijakuona muda mrefu. Ulikuwa wapi mke wangu?
Mume wangu mimi sijui hata nilikokuwa, nimejikuta tu nipo kwenye mti mkubwa.
Nimekutafuta sana, nimekutafuta sana mke wangu.
Kuna mtu una ugomvi naye hapa kijijini?
Hapana, mimi sina ugomvi na mtu.
Sasa mbona unatufanyia hivi?
Ndio maana nasema hapa sio pa kukaa. Nenda kaoge tujue pa kwenda.
Mimi siwezi kukaa tena kwenye mti.